Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi amwalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana. Kwa kweli neno la Bwana ndiyo msingi, neno la Bwana ndiyo nguzo, neno la Bwana ndiyo mwongozo wa maisha ya binadamu. Kwa hivyo ni vyema sana tupende neno la Bwana. Kila wakati tuwe na ile moyo ya kupokea neno la Bwana. Kuna kitu ambacho kimekuwa kinanihuzunisha sana, haswa hii kizazi ambacho tunalea, hii kizazi ambacho tunakuza. Kuna mambo hichi kizazi kinakosa. Kinakosa kumcha Mungu, kinakosa kumpenda Bwana. Ndio maana wanatenda vitu ambavyo vinashangaza. Tunajua kwamba kuna wakati wa kila kitu. Kitabu cha Mhubiri 3 tunaambiwa kwamba kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kuchukia, kuna wakati wa kupenda, kuna wakati wa vita na kuna wakati wa amani. Lakini hichi kizazi akielewi haya mambo. Kila wakati kama ni kufuruga ni kufuruga, kama ni kuchukia wanachukia. Ni watu ambao wanachukia watu, hata wanachukia wale marehemu, watu ambao ni mkufu, wale watu ambao wamekufa. Tangu nizaliwe sijaona haya matukio. Kijana ya mbunge Beatrice Elachi aliaga dunia, kijana mdogo, kijana ambaye bado anakula ugali ya mama. Kuna vijana walikuwa kwa ajili ya matamshi ya mama yake wanachukia kijana hata kwa kifo. Tangu nizaliwe sijaona mtu ambaye alichukiwa kwa kifo chake kama Wafula Chebukati. Naye ni makosa sana. Biblia inatuambia ukisoma kitabu cha Mhubiri 8:10, hata yule mtu muovu, Mhubiri 8:10, hata yule muovu akikufa watu wanaacha yale mabaya yake, watu wanamsamea yale yote ambayo alitenda, wanamsamea na wanaanza kumsifu, wanaacha kuangazia mabaya, wanaanza kuangalia uzuri yake, wanaanza kumsifu kwa ile mji ambayo alikuwa. Kwa hivyo wapendwa, inafaa tufanye kilicho bora. Kuna wakati mtu ako kwa shida, mtu anaomboleza, anahitaji faraja, hahitaji dhihaki, hahitaji kejeliwa, hahitaji chuki. Maana Biblia tuambie hata mtu akiwa muovu anasamewa kifa. Kwa ile mji ambaye alitenda maovu, watu wanaanza kumsifu. Kwa hivyo leo ningependa tujifunze kuhusu faraja. Kwa nini tukue watu wa kupeana faraja? Maana dunia imejaa shida, tabu, misukosuko kila mahali. Watu wanajitia kitanzi sana. Kuna hata yule polisi ambaye alijitia kitanzi akaua wanawe. Watu wanajitia kitanzi sana, maana hakuna watu wa kuwapa faraja, hakuna watu wa kuwatia moyo, hakuna watu wa kuwaonyesha upendo. Faraja. Wakati ambao tunasema faraja, tunaongelea kuhusu inaitwa cessation of pain. Yaani unapunguza ile makali ya uchungu kwa mtu. Consolation, unamfariji mtu, unafanya ahisi vyema, ahisi kana kwamba kuna matumaini. Encourage, kumtia mtu moyo. Yule ambaye ni mfariji ni yule mtu ambaye ana comfort, yule mtu ambaye anafanya mtu anatulia, anasaidia. Kwa mfano, Msamaria mwema alikuwa mfariji. Tunahitaji kukua wafariji. Watu wanaingilia mihadarati maana hakuna watu wa kuwafariji. Watu wanafanya vitu vibaya maana hakuna watu wa kuwafariji. Twende kwa maandiko, Mathayo 5:4. Mathayo 5:4. Hii ni mojawapo ya zile ujumbe Yesu alihubiri.
ambazo zilikuwa msingi ya Kikristo. Maana hii ndio ilikuwa inaitwa hotuba ya mlima, mahubiri ya kwanza ambayo Bwana Yesu alihubiri pale mlimani. Inaitwa the Sermon of the Mount. Ukisoma pale 5:4, Biblia inatuambia heri wanao huzuni maana watafarijiriwa. Heri walio na huzuni maana watafarijiwa. Hii kifungo inatumika sana kwa watu ambao wamekufa, lakini inatumika kila mahali. Mtu yote ambaye ako na huzuni anahitaji faraja. Kwa hivyo Mungu anamfariji kupitia watu. Mungu anamfariji kwa kumpa amani. Mungu anamfariji kwa kumpea nguvu. Alafu binadamu wako na wajibu pia wanafariji. Kwa hivyo Mungu anataka wewe na mimi mtekeleze hii andiko ya kufariji watu, ya kufariji vijana, ya kufariji wamama, ya kufariji wajane, ya kufariji wale watu ambao ni yatima. Kuna gavana mmoja hapa katika nchi ya Kenya, alienda pale akarundika wale vijana wa mitaani, wale mayatima, akawapeleka kwa misitu. Hiyo si kufariji. Ani watoto wanataka upendo. Ani watoto familia zao waliachwa, wengine walitupwa mitaani, wengine walitupwa kwa mito, wengine waliokotwa barabarani. Kwa hivyo wanahitaji upendo, lakini we pale unawachukua unawapeleka katika misitu. Faraja inahitajika sana. Biblia inatuambia kitabu cha Galatia 6, tukisoma Galatia 6:2-4, Biblia inatuambia 6 wa Galatia 6:2, saidianeni kubeba mzigo yenu na hivyo mtatimiza sheria ya Kristo. Kwa hivyo wakati ambao unafariji mtu unatimiza sheria ya Kristo. Watu wanafikiria kwamba nikienda pale ni hifadhi Sabato, nikienda pale nifanye uzinzi. Haya pia ni mambo ambayo ni ya kimsingi kukusaidia kutimiza sheria ya Kristo. Wakati ambapo unasaidia kubeba mizigo, wakati ambapo unafariji mtu, wakati ambapo unatia mtu moyo, wakati ambapo unasimama kwa pengo, unatekeleza wajibu wa sheria ya Kristo. Saidianeni kubeba mizigo yenu na hivyo mtatimiza sheria ya Kristo. Watu wanafikiria kutoa peke yake ndio kutimiza sheria ya Kristo. Watu wanafikiria kwenda Jumapili kanisani peke yake. La, kusaidiana, kufariji watu, kutia watu moyo, unatekeleza sheria ya Kristo. Farijianeni hata kwa msiba, farijianeni, farijiana kwa maandiko. Kitabu cha Wathesaloniki, kitabu cha Wathesaloniki 4:13, 4 tukisoma 18, Biblia tuambia basi farijianeni kwa maneno haya, kwa maneno ya maandiko, maana kwa faraja ina matumaini. Nimekuambia pale awali kwamba ni kufanya mtu akuwe na matumaini. Amepoteza mpendwa wake, anahitaji watu wa kumpea matumaini. Kwa hivyo farijianeni kwa maandiko, farijianeni kwa neno, kwa maneno haya, kuambia mtu kwamba usijali, huyu mtu utakutana naye, si mwisho wa dunia. Utakutana naye katika ulimwengu wa pili, utakutana naye wakati Yesu atakuja, ile wakati ambao inaitwa rapture. Unamwambia utakutana na Yesu mawinguni, usikatike moyo. Kuna binti ambaye alijitia kitanzi mwezi jana. Binti yake alikufa, akakosa watu wa faraja, watu wa kumwambia usijali, amepumzika tu, utakuwa na nafasi ya kukutana naye tena. Huyo binti akajitia kitanzi, akaacha waraka kubwa sana, maana alikosa watu wa kumfariji. Tufarijianeni kwa neno, tufarijianeni kwa neno. Kuna mtu badala ya kukufariji sahi anakuambia tuende nikutoe lock, Kuna mtu anaenda pale anakuambia twende pale nikubaie bangi, twende pale nikubaie jaba, twende pale nikubaie kitu. Hiyo anajaribu kufariji kwa njia isiyostahili. Maandiko iko na vitu, iko na vipengele, iko na uzito ya kufariji yule ambaye anakata tamaa. Tufarijianeni kwa neno. Tufarijianeni kwa neno. Faraja ni tabia ya ufalme. Faraja ni tabia ya ufalme. Watu wa ufalme wanafarijiana, wanajaliana hali. Ni watu ambao hawaachi wenzao wateseke. Kanisa Antioki wakasikia kanisa ya Yuda wanaona njaa, walituma misaada pale ili waweze kuwafariji. Maana hiyo ni tabia ya ufalme. Mtu ambaye ni mfalme, ni mtu wa ufalme wa Mungu, akisikia mwenzake ni mgonjwa lazima asumbuke. Akiona mwenzake ameteseka, mwenzake amefungiwa nyumba, watoto wa wenzake waendi shule, lazima asumbuke. Maana ufalme ni ya kujaliana. Ufalme wa Mungu ni ya kufarijiana. Ufalme wa Mungu ni ya kutiana moyo. Ufalme wa Mungu ni ya kuinuana. Wewe unafurahia tu watoto wa wenzako wanateseka, wewe haujali. Watoto wa ndugu zako, watoto wa jamii zako, watoto wa rafiki yako aliyempenda wanahangaika, wewe pale unalala hausumbuki, maana wewe hauna tabia ya kifalme. Tukisoma kitabu cha Luka, Luka 22, Luka 22, tabia ya kifalme, tabia ya kifalme. Lazima tukue na hizi tabia. Luka 22 tukisoma pale 42. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Luka 22 mstari wa 42 na 46. Yesu anasema Luka tabia ya kifalme. Lazima hiyo tabia ikuwe ndani yetu. Tabia ya kifalme ni tabia ambayo hufai kusema kwamba mimi niko sawa, sihitaji watu, sihitaji watu, mimi najitosheleza, mimi niko sawa. Kwa hivyo wapendwa, tabia ya kifalme ni tabia ya kujaliana, ni tabia ambaye unafikiria mwenzako, ni tabia ambaye inafaa ujue mwenzako anaishi aje, mwenzako anapitia mambo yapi, mwenzako ako namna gani. Ni tabia ya kifalme na ndio dini kamili. Unajua kuna watu wanajivunia kwamba dini letu ndio bora, maana tunahifadhi Torah. Dini letu ndio bora, maana pale tuko kwa watu wa Sabato. Dini letu ndio bora, maana tunavalia mavazi ndefu. Dini letu ndio bora, maana tunaomba na mishumaa. Dini yetu ndio bora, maana tunaomba kupitia Maria. Dini yetu ndio bora, maana tunafanya hii na hii na hii. Dini kamili, tabia kifalme ni mtu ambaye anafariji watu. Nimekuambia faraja ni kusaidia mtu, faraja ni kumtuliza mtu, faraja ni kuwezesha mtu aweze kuhisi vyema. Yakobo 1:27. Dini hili safi na isiyo na itilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, kuwasaidieni yatima na wajane katika shida zao, na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Nitarudia tena, dini hili safi na isiyo na itilafu mbele ya Mungu Baba ni hili, Kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Kwa hivyo dini kamili iko katika mambo ya faraja, kusaidia wajane na yatima kwa shida zao, kuwafariji. Unaambia mjane, ndio umepoteza bwana, lakini Mungu ni mme wa wajane. Unaambia yatima, ndio umepoteza wazazi, lakini Mungu ni baba ya mayatima. Unamwambia Mungu hawezi kukuachilia, maana wewe ni yatima, na unahakikisha kwamba yatima hapungukiwi ukiwa karibu naye. Yatima hapungukiwi ukiwa karibu naye. Mnajiuliza mtu kama Mike Sonko anaendelea namna gani? Maana Mike Sonko anaguzwa na shida za watu. We ni tajiri mno, lakini shida za watu unafurahia. Wengine hata unachangia shida za watu kwa ubadhirifu wa fedha, kwa kuiba pesa yao, kwa kuiba pesa ya umma, unachangia shida zao. Lakini dini kamili si kutoa pesa pale madhabahuni. Dini kamili ni kujali mayatima na wajane kwa shida zao, kuwafariji. Faraja inadumisha uhusiano. Faraja inadumisha uhusiano. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, 24 mstari ule wa 27, maandiko inasema baada ya kifo cha Sara, Isaka aliumia sana. Maana Isaka alikuwa karibu na mama yake sana, moyo wake ilisononeka sana. Lakini maandiko inasema Rebeka alimfariji. Rebeka alimfariji. Na kutokana na hiyo tukio, uhusiano yao iliimarika zaidi. Mke wangu alipoteza baba yake mwezi huu, na hii maandiko ndio ilinigonga kwa kichwa. Nikaanza kujiuliza, nitamfariji aje mke wangu kwa kumpoteza mama? Nitamfariji aje? Maana ukifariji unadumisha mahusiano, unadumisha uhusiano wenu. Tukiangalia baba zetu, mtu kama Ibrahimu alichovya asali kwingi. Tukiangalia Daudi alichovya asali kwingi. Tukiangalia Yakobo alizoa maji kutoka kwa kisima tofauti tofauti. Tukiangalia kijana kama Yuda anaenda pale baka ananunua maji kwa makahaba. Lakini Isaka hata kuoa bibi mwingine baada ya kifo cha Rebeka, maana ile faraja ilifanya akapenda mke wake kwa dhati. Alipenda mke wake mpaka alikuwa ni kinyongo. Mfalme Abimeleki anaangalia, anahisi wivu, maana vile hao watu wanapendana, maana Rebeka alimfariji Isaka. Kwa hivyo wakati ambapo unafariji wenzako, unadumisha uhusiano, unadumisha urafiki. Wakati ambapo unasimama, wakati ambapo wako taabani, wakati unatembelea mtu hospitali, wakati unatembelea mtu kwa jela, wakati unatembelea mtu mahali aliko, mahali ambapo kwa shida, hiyo uhusiano inaboreka. Nashukuru Mungu sana, nimeweza kutembelea watu wengi sana kwa ajili ya safari ya faraja. Nimetembea maeneo ya Machakos kwa ajili ya faraja mara nyingi sana. Nimetembelea boma nyingi. Nimefika Murang'a, nimefika Kiambu, pale Gatundu kwa ajili ya faraja. Nimefika Samia kwa ajili ya faraja. Nimefika mahali kwingi sana kwa ajili ya kufariji watu. Yule mtu ambaye umemfariji, ile kitu inakuwa kumbukumbu, ile uhusiano inaboreka. Wakati ambapo unafadhili, unaenda pale na kufariji watu, inadumisha uhusiano. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wa Magoa. Magoa alisema mme wangu hajakula kwa sahani ingine tena. Alikuwa anatumia kwa mafumbo. Lakini wazee wa siku hizi, maana hakuna faraja kwa ndoa. Mzee wako amepoteza kazi, au mfariji. Mke wako amepoteza kazi, au mfariji.
Kuna watu hata mke bahati mbaya mimba itoke, hiyo ndoa inaharibika, maana tunakosa ile uwezo wa kufarijiana. Watu wanakosa kufarijiana. Mwenzako amepoteza kazi, badala umfariji unamcheka, badala umfariji unamsema. Tukuwe na roho ya kufariji. Ndio maana tunasema tuko na ma fake friends, maana hatuna uwezo ya kufariji. Ile siku ambao utafariji watu, hiyo uhusiano itakuwa ya kweli, hiyo uhusiano itadumu, hiyo uhusiano itakuwa bora wakati ambapo unafariji wenzako. Faraja inaleta motisha. Faraja inaleta motisha na inakuza imani. Inaleta motisha, ninakuza imani. Kuna wakati Yesu alikuwa pale karibu unakufa, alikuwa anachungulia kifo. Tukisoma kitabu cha Yohane 14, Yohane tuseme Mathayo 17, Mathayo 17, Mathayo 17. Yesu alikuwa pale mlimani, juu ya mlima, ameenda kuomba kwa ajili ya kifo ambacho kilikuwa kinamezea mate, kifo cha aibu. Ukitaka kujua kifo cha Yesu kilikuwa kifo si cha kawaida, soma kitabu cha Isaia 53 anzia 3 hadi 6. Uangalie mateso ambayo Yesu alipitia, uangalie unabii kuhusu kifo cha Yesu. Kuna dini ambazo zinasema Yesu hakuwa crucified, na unaangalia unabii ya Isaia anasema kifo cha Yesu, kifo cha Yesu, ufufuo wa Yesu pia imetolewa unabii. Ukisoma kitabu cha Zaburi 16:10, kifo, kufufuka kwa Yesu imetolewa unabii. Maandiko yanasema Bwana hataacha mifupa yake iozee katika kaburi. Kufufuka kwa Yesu pia imetajwa. Kufufuka kwa Yesu imetajwa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 24 inasema fungua malango, mfalme anaingia. Yesu anatoka duniani. Ile inaitwa Ancient Gate. Kwa hivyo hapa Yesu alikuwa anapitia mateso. Aliangalia darubini kifo chake ambacho kitakuwa na shida, kitakuwa na uchungu. Moyo wake alikuwa umeumia sana, lakini ashukuru Mungu. Mungu akatuma. Twende pale Elia na Musa. Tukisoma Mathayo 17, Mathayo 17 mstari ule wa kwanza. Tutasoma tu wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema baada ya siku 6 Yesu aliwachukua Petro, Yakobo na Yohane nduguye, akaenda nao peke yao juu ya mlima mrefu, inaitwa High Mountain. Mlima mrefu, High Mountain. Kuna mambo inahitaji uende mlimani. Kuna mambo ni mazito itakufanya uende mlimani. Kwa hivyo hata Yesu akachukua Petro, Yohane pamoja na Yakobo. 2. Huko Yesu akageuka sura mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Mose na Eliya wakawatokea, wakawa wanamzungumzia naye. Kwa hivyo Eliya na Musa walikuwa na kazi mbili pale. Kazi ya kwanza, Eliya alikuwa anasimamia unabii. Musa alikuwa anasimamia sheria. Kwa hivyo alikuwa anakabidhi ofisi zao kwa Yesu. Alafu ya pili, walikuwa wanamtia moyo. Walikuwa wanamtia moyo kwa ajili ya kifo ambacho kiko mbele yake. Kwa hivyo alikuwa anamfariji. Wakati ambapo unafarijiwa, unapata nguvu.
Wakati ambao unafarijiwa unapata nguvu ya kwenda mbele. Eliya na Musa wakamtia nguvu. Faraja ni ishara ya Roho ako ndani ya mtu. Faraja maana Roho, tukisoma kitabu cha Yohane 14, kazi ya Roho ni msaidizi. Yesu anazungumza kuhusu msaidizi. Wakati ambapo wewe ni mtu ambaye uko na Roho wa Bwana, maana Roho ndani yako atakusababisha usaidie watu. Roho wa Bwana ndani yako atasababisha ufariji watu. Hautakaa nyumbani na mwenzako anaomboleza. Hautakaa nyumbani na mwenzako analia. Hautakaa nyumbani na mwenzako ako hospitalini. Hautakaa nyumbani unalaza damu, unatazama runinga na mwenzako ako pale korokoroni. Hautalaza damu, maana Roho ndani yako anachemka. Roho ndani yako anakuambia hapana, ufanye vyema. Ule jamaa amefiwa, enda pale umtie moyo, enda pale umfariji. Roho ndani yako. Kwa hivyo mtu ambako na Roho wa Bwana anakuwa na faraja. Angalia kazi ya Roho ndio ujue. Angalia kazi ya Roho ndio ujue yule ambako na Roho wa Bwana ndani yake. Roho wa Bwana si msalaba mkubwa. Roho wa Bwana si kuvalia kanzu. Roho wa Bwana ni matendo. Wakati mtu ako na Roho wa Bwana anazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Galatia 5 ukisoma pale kuanzia 22 tunaambiwa matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu kuwa na Roho si kuongea maneno mengi. Kukuwa na Roho si tu kuomba kwa muda mrefu. Kukuwa na Roho si ati una kanisa kubwa. Kukuwa na Roho ni matendo. Kitabu cha Yohane 14 mstari wa 26, Biblia tuambia, lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu atafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Lakini msaidizi, Roho ni msaidizi. Kwa hivyo Roho anakuja kusaidia watu. Roho ni mfariji, the comforter. Maandiko mengine namuita the comforter. Roho ni mfariji. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako unafariji watu. Au angalii ni wa kabila langu, au angalii ni ukoo wangu, au angalii. Roho ndani yako anakusukuma kufanya kilicho bora. Unakuwa mfadhili. Roho ndani yako akuachi tu pale, utype tu pale katika mitandao ya kijamii, rest in peace. Unapiga hatua, unaamka pale, unaenda kwa nyumba yao, unawafariji pale. Maana Roho ndani yako, Roho msaidizi ambaye Baba anatuma kwa jina langu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu anasaidia. Roho Mtakatifu anahakikisha mambo yako sawa. Roho Mtakatifu wa Bwana. Faraja inafungua mbingu. Faraja inafungua mbingu. Faraja inafungua mbingu. Ukisoma Luka 16, kuna jamaa ambaye anaitwa Tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa naweza kumfananisha na Mkenya. Maana Wakenya wanapiga sherehe kila siku, wanapiga sherehe kila siku, ni aluta Kenya. Kila siku wasanii wakubwa wanatua Kenya, maana Wakenya wanapenda sherehe. Maandiko inasema utajiri alikuwa anafanya sherehe kila siku, ndio maana amfananisha na Mkenya. Alikuwa anapiga sherehe sana. Na hapo kwa mlango yake kulikuwa na Lazaro. Lazaro mwenye vidonda. Lazaro mtu ambaye alikuwa hoehai, mlalachali. Lazaro umbwa ndo alikuwa analamba vidonda vyake. Alikuwa anategemea makombo ambaye inaanguka kwa meza ya huyo tajiri. Wote wakafa. Tatizo ya Lazaro, tatizo ya tajiri ilikuwa Hakuwa na faraja, hakuhurumia huyu mtu, hakuona mtu ana vidonda, nitampeleka wapi, nitamtibu aje? Huyu mtu ako na vidonda, si nimwangalie? Huyu mtu ako na vidonda, si nimsaidie? Hakuumwa. Kila siku anaenda langoni, anaona mtu wa vidonda kando mlango yake, anaona mtu maskini, ampati mavazi, ampati chakula. Yesu anasema, nilikuwa na njaa hukunilisha, nilikuwa uchi hakunivisha, nilikuwa mgonjwa hakunitembelea, nilikuwa korokoroni hakunitembelea. Hiyo ndio ilikuwa tatizo ya huyu tajiri, alikosa faraja. Na baada ya kufa nilifanyika, malaika walibeba Lazaro akampeleka kwa Ibrahimu, nao jamaa mapepo akamchukua wakampeleka motoni. Tunajifunza nini? Faraja inafungua mbingu. Lazaro alikosa faraja. Huyu tajiri alimpuuza. Huyu tajiri hakumjali. Huyu tajiri hakujali kwamba kuna mtu ako na vidonda, kuna mtu ambaye anahitaji matibabu, akamwacha. Maandiko yanasema baada ya kufa matendo yao iliwafuata. Matendo ya mtu inamfuata. Ukifanya maovu matendo itakufuata. Ukifanya tabia ya kifedhuli, tabia zako zitakufuata. Ukiwa mwizi, ukiwa kwa ufisadi, ukiwa msherati, tabia zako zitakufuata. Huyu jamaa alikosa faraja, alijaa umla, alikuwa mkatili, alikuwa mchoyo, alikuwa roho mbaya. Maandiko yanasema malaika wakabeba Lazaro wakampeleka karibu na Ibrahimu. Huyu jamaa akaelekea motoni, maana alikosa faraja. Kwa hivyo ukiwa mtu wa faraja, Bwana atakupokea. Lakini ukiwa mtu ambaye haujali wengine, haujali mahangaiko ya watu, haujali mateso ya watu, haujali vile wanahangaika, utakosa mbingu. Utakosa mbingu. Utakosa mbingu kwa ajili ya ukosefu ya faraja. Faraja inajenga, nataka ufuatilie kwa makini. Faraja inajenga mambo yako na inaleta mpenyo. Inajenga mambo yako na inaleta mpenyo. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili mstari ule wa 30, sura 30 mstari wa kwanza. Maandiko yanaongelea kuhusu Daudi. Watu wake walitekwa nyara, wake wake wawili, na watu wake vitu vikachukuliwa na wale watu wa Amaleki. Na pale katika hiyo safari Daudi akaanza kulia. Watu wakataka kupiga Daudi mawe. Daudi akamwelekea Bwana, akamwambia Mungu Baba Mwenyezi, nitashinda haya vita. Mungu akamwambia, nenda utashinda na utaweza kuchukua yote ambayo maadui na masidi wako wamechukua. Wakati Daudi anafuata wale watu ambao watekaji nyara, maandiko yanatuambia wakakutana kijana wa Misri. Huyu kijana alikuwa mgonjwa, wale watu wakamwacha, wakasahau mjakazi wao. Kijana alikuwa mgonjwa, wakamwacha bila chakula kwa siku 3. Daudi kitu ambacho alifanya, walifariji huyu kijana, walimlisha vyema. Na kijana akawaambia, wale watu wako pale, nimewacha pale. Maandiko yanasema Daudi alipata wale watu, wakawashambulia na wakapata ushindi na wakapata hizo mali zote, walirecover all. Maana walifariji huyu kijana wa Misri, walimpa tu chakula, maana alikuwa anaona njaa kwa siku 3, wakamtibu. Kijana alikuwa na maumivu, alikuwa mgonjwa, alikuwa anaugua. Maana faraja, wale watu walisaidia Daudi. Ndio maana kwambia ni mbinu. Wakati unakuwa na faraja, inakusaidia mambo yako, miradi yako. Mtu wa faraja hakwami, miradi yako inasonga mbele, maana wewe ni mtu wa faraja. Daudi hakusema, oh, sikupei chakula, Kwa siku 3 Daudi alisaidia ujamaa, akapata lishe na akawaambia tuendeni niwaonyeshe mahali wako. Wakapata wale watu wametulia raha starehe, wakawashambulia na akaweza kuwapiku na kupata ushindi. Wakati ambapo faraja ni alama ya undugu. Faraja ni alama ya undugu. Ni alama ya undugu. Hata wahenga wanasema akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Kwa hivyo ni alama ya undugu. Katika ile national anthem, wimbo wetu wa kitaifa, mara nyingi tunasema haki iwe na undugu. Kwa hivyo tunahitaji undugu. Undugu inapatikana kwa faraja. Yesu rafiki yake ameaga, anaitwa Lazaro. Kwa siku 4 anatoa uvundo, ananuka sana. Lakini Yesu alikumbuka dada zake Martha na Mary walikuwa pale wanamwandalia chakula, walikuwa wanamshughulikia. Yesu akasema hapana, ndio ananuka, lakini itaenda pale nimfufue. Na wale watu waliuliza, kama Yesu ungekuwa hapa ndugu yetu angekufa. Ile ilikuwa ni swali ya kupima urafiki kati ya Lazaro na Yesu. Na Yesu akadhihirisha urafiki kwa kufufua Lazaro. Alijaa faraja, aliona hao wasichana wataweza aje bila ndugu yao. Wale wasichana, unajua Biblia atuambia kitabu cha Petero wa kwanza, wanawake ni viumbe dhaifu. Wanawake ni viumbe dhaifu, wanahitaji wanaume. Hata kama masomo inawaambia at independent women we can do without men, nataka nikuambie unahitaji mwanamume. Hata ukuwe mwanasheria, ukuwe mwanasiasa, ukuwe mtu ambaye ni mfanyabiashara mashuhuri, unahitaji mwanamume. Kwa hivyo Yesu akawa na faraja, akawahurumia, akaenda pale na kafufua Lazaro. Faraja ni chumvi. Unajua kuna watu ambao wanapenda sana, kuna watu wanapenda kutumia hii kuhalalisha ulevi, kwamba hata Paulo aliambia Timotheo, ukisoma Timotheo wa kwanza 5:23, waraka wa Timotheo wa kwanza, Paulo akimwandikia Timotheo sura ya 5 mstari wa 23, ilikuwa kwa faraja, kumhurumia, kwa upendo. Aliona ukijana kila mara anasokotwa tumbo, kila mara anaumia tumbo, kila mara anameza tembe, kila mara anahangaika kwa ajili ya utumbo. Ndio maana akamwambia tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya kusumbuka kwa tumbo yako. Ilikuwa kutokana na faraja. Mtu ni mgonjwa lakini wewe una suluhu, lakini umsaidii. Mtu anaumia macho na unajua daktari wa macho lakini huwezi kumuelekeza. Mtu anaumia kitu fulani, hauwezi kumsaidia. Unakosa faraja. Unapata mtu ako kanisani ako na uvimbe mahali, na wewe unajua madaktari ambao wanasaidia, unajua madaktari wa kisukari, unajua madaktari wa saratani. Katika ile network yako unajua ujamaa atasaidika. Saa zingine unapata mtu kanisani ako na uvimbe kubwa, hakuna hata ndugu amemwambia kuna mahali nasikiaga, kuna mahali najua, kuna mahali kuna mtu najua. Maana tunakosa roho ya faraja. Paulo alisema hapana, sitaona kijana anaumia katika shida ya tumbo, wacha nimpe suluhu. Mtu wa faraja ni mtu wa suluhu, si mtu ambaye pia analalamika, lakini anatoa suluhu. Faraja, faraja, faraja inadumisha amani. Faraja inadumisha amani.
Faraja inadumisha amani, na faraja ni chumvi. Biblia inasema kwamba Marko 9:50 kwamba nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi inaleta ladha, chumvi inaponya, maana chumvi ni faraja. Mahali ambapo hakuna ladha, mahali ambapo watu wanaumia, mahali ambapo watu wanasononeka, wanahitaji suluhu. Kwa hivyo wapendwa, wakati ambapo we unakuwa mtu wa faraja, unakuwa ni chumvi ambaye inasaidia ulimwengu. Yesu anafananisha Wakristo, Yesu anafananisha kanisa kama chumvi. Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Na hii chumvi kosa ladha, haina matumaini, haina manufaa. Ukosa kufariji watu, hauna manufaa. Kwa hivyo wapendwa, ningependa siku ya leo hakikisha kwamba unafariji mtu. Usiruhusu mtu aumie kando yako. Kuna mtu faraja yake ni kupata kazi. Ambia ule mwajiri wako, tunaweza kupata casual. Peleka watu wawili. Umepatia mtu faraja. Umepatia mtu faraja. Kama kwa biashara, usikuwe tu peke yako. Andika mtu apate pale unga yake. Atakuwa kila jioni anashukuru Mungu kwa ajili ya mapato, na atakuwa anasema Mungu bariki kazi. Lakini we pale una biashara kubwa, ni we peke yako. Faraja. Wapendwa, tuwe na faraja. Tuwe na faraja. Unajua nini wapendwa? Tabia ikirudika, ukirudia kwa miezi 3 inakwama, inakolea. Kwa hivyo tuanze sasa, watu wa faraja. Kwa miezi 3 itakuwa sehemu yetu. Tutakuwa na fariji watu. Ukiona mtu ni mgonjwa, ukiona mtu ako kwa jela, ukiona mtu amekosa, ukiona mtu amekosa kazi, ukiona mtu na wewe uko na suluhu, kuwa faraja kwa maisha yake, na Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, muumba mbingu na dunia, tunasema ni asante juu ya somo ya leo. Tuwezeshe Bwana tukue watu ambao tunafariji watu, watu ambao tunainua imani ya watu, watu ambao Baba tunakuwa msaada kwa watu, watu ambao tunatumika kukuwa wafariji wa watu. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai wapendwa wamejifunza. Kuona video na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME, Erick Sublime inasalia kwa anwani yetu. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka kusimama na hii huduma, unafanya kazi nzuri na ningetaka nikuwe sehemu ya huduma. Umekaribishwa sana. Unaweza kutuma mchango wako kupitia njia ya M-Pesa 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko na shule ya theolojia kwa shule ambayo inaitwa Mount Moriah Theological College. Imesajiliwa. Njoo tujifunze pamoja. Tuko na somo kama diploma, certificate in theology, certificate in marriage counseling, a certificate in entrepreneurship. Na kualika kwa upendo, njoo tusemezane, tusome pamoja na tuimarike katika mambo ya kiimani. Write to us, tuandikie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com au Mount Moriah, ile mlima ya Ibrahimu alitaka kumtolea Mungu Isaka kafara, ndio inaitwa Mount Moriah Center@gmail.com. Na utabarikiwa sana. Tuko katika mtaa uitwao Mukuru kwa Njenga, kando hospitali inajulikanayo kama Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi, tupatane katika makala mengine wakati ambao Bwana ataruhusu. Masalam.